Livestock and suffering of the population is mitigated.
Mahakama imeipa idara ya upelelezi nchini DCI siku 7 kuwazuilia wanafunzi 7 kutokana na kifo cha mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa chuo kikuu cha Daystar aliyefariki katika eneo la Ngara, kaunti ya Nairobi. Saba hao walikamatwa Jumapili kuhusiana na au kufahamu chanzo cha kifo cha Lona Kathambi Karani, kwani walionekana wakiwa pamoja usiku kucha walipokuwa wakijivinjari. Upande wa mashtaka ulitaka kuwazuilia wanafunzi hao kwa siku 10 ili kuwezesha kukamilisha upelelezi wao. Aidha, uliambia mahakama kuwa kuna taarifa muhimu ambazo hazijarekodiwa, kuieleza mahakama hitaji la siku 10 wanazoomba. Hakimu mkuu wa Milimani Dolphina Alego aliagiza kuzuiliwa kwa wanafunzi hao 7 kwa siku 7 ili kuwezesha maafisa wa DCI kukamilisha uchunguzi wao.
With witnesses or evidence in the event that the respondents are released before investigations are concluded. Your Honor, all the respondents have no fixed place of abode. They stay in a residential apartments, and there is risk that they may be flight risks in case they are released when investigations are not concluded. And given the nature of this case, Your Honor, this would provide a strong incentive for them to escape the jurisdiction of this honorable court.
Candid discourse in open court with all parties involved. Under the circumstances, all the respondents be held for 7 days at Parklands Police Station. Will have a mention before this particular court on the first day of November 2025.